Ask your regular chemist guy or pharmacy guy, and they'll tell you if there's one fast moving product in the pharmacy, in the chemist in Kenya today, ni P2. Heri mtu wa pharmacy akose Panadol, heri akose dawa ya tumbo kuliko akose P2, because unafungua duka unauza nini kama huuzi P2? Unafungua chemist unauza nini kama huuzi P2? Na ndivyo Wakenya wanazimeza, nazimeza kama njugu. So yes, there's that misusing part. Could it lead to, because Kenyans really use that P2 vibaya sana, and I believe actually you should use it, I think it's once, if not once, maximum of 3 times a year. Lakini kuna watu wanaitumia month after month after month, even maybe twice a month, and it ends up messing up with your hormones, na saa zingine hata inakuwa ngumu kupata mtoto. That's why you find that these e-pills are banned in countries like Arab countries like United Arab Emirates, Saudi Arabia. Ndio maana unapatanga hakuna vitu kama hizo, because they are trying to protect the health of their citizens.